Unaionaje mechi ya siku ya Jumatano hii?
Well, ni mechi nzuri inaenda kutokea ukiangalia kuzingatia kwamba Simba Misri ishafunga goli 2-0. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo inatokea siku ya Jumatano kati ya Simba na Al Masry. Tunategemea kuona Simba ikiwa inafunguka zaidi kwenye kushambulia. Na kutokana na hii tunarejea kupitia mechi ya Misri, tuliona kwamba Simba ikiwa imefunguka, ikiwa open sana na ilisaka magoli, lakini Al Masry wajitahidi kuzuia. So tunatarajia mechi iwe bora zaidi, tunategemea winga zote ziende. Well, I think ni timu nzima ishambulie.
Okay, na unaonaje ama unadhani ni nini kifanyike na Simba Sports Club ili kuweza kuikabili timu ya Al Masry ili iweze kupata matokeo mazuri kwa ajili ya kusonga mbele?
Mimi nadhani kocha Fadlu inatakiwa kwanza aheshimu wapinzani kama alivyoheshimu kule, na pia asidefense sana, kwa sababu hii ni mechi ambayo inaitaka Simba ishinde. Na kama ukiangalia slogan yao wanasema kwamba hii tunavuka. So inabidi Simba awe anaenda tu, awe anashambulia na lisaka magoli la Al Masry kwa muda wote bila kuzingatia chochote. Lakini muda huo akumbuke nyuma kufunga, asijilipue tu, maana kinaweza kumkuta kibaya zaidi chomkuta Misri. Kwa sababu ukiangalia Waarabu wapo vizuri kwenye mpira mirefu, wapo vizuri, wanakuachia possess mpira, lakini wao wakija wanashambulia kwa haraka zaidi.